Kuwaenzi wachezaji wa zamani. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeamua kwa makusudi kabisa katika siku hii adhimu kuchezwa mechi hii ili kuwaenzi veterani wa mchezo wa mpira wa miguu ambao enzi hizo waliitajisha sana Zanzibar na kufika hatua kubwa kubwa katika tasnia ya mchezo hususan mpira wa miguu. Kwa hiyo tunalifanya hili, naamini na wao watafurahia hili na huwe mfano. Tutaendelea na veterani labda wa michezo mingine. Kwa hiyo kwa kuanzia tunaanza na hili kwanza.
Katika football lazima tuwaenzi sana wazee wetu wa zamani hawa ambao wamecheza mpira na kuleta heshima kubwa, na ni juhudi za wizara. Tulifanya juhudi maalum za kuweka katika sera kutambua wazee wa zamani wa michezo mbalimbali. Sasa hichi tunachokifanya katibu mkuu sasa hivi ni mwanzo mzuri kwa serikali ya awamu ya nane kutekeleza kwa vitendo sera ya michezo ya 2018. Wazee wetu hawa ambao wameweka rekodi kubwa, wameweka jina na heshima katika nchi hii na kimataifa, wataweza kucheza wenyewe kwa wenyewe. Lakini naomba isiishie hapa tu. Hawa wazee wetu tuwashirikishe katika masuala mbalimbali. Kwa mfano moja, Kombe la Mapinduzi, kuhakikisha kwamba angalau wale wachache basi wanapata access ya kuja kuona mpira na kutoa ushauri, lakini vile vile tuwatumie kwenye timu zetu za taifa na makocha wetu wa taifa kwa ajili ya kuwapa miongozo kwa nini kinatakiwa kufanya. Nafikiri tukifanya hivyo tutachukua utajiri wa elimu na taaluma walionayo kwa ajili ya kusaidia soka la mpira. Unajua wewe tayari kwamba serikali ya awamu ya nane inataka kuona kwamba kuna vuguvugu kubwa, hamasa inarudi, na sisi katibu wasaidizi wako tunajitahidi kujipanga, kutafuta fedha, kuhakikisha migogoro inaondoka kwenye vyama vya mpira na michezo kwa ujumla, ili tuweze kwenda mbele.
Mpongeze kwa dhati kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sababu ndo rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na bila ya yeye mimi nina imani kwamba haya mambo yote yasingewezekana. Lakini kwa vile yeye mwenyewe ni mdau wa michezo na ni mpendwa sana na anaumwa na michezo, kwa hiyo ndo maana mpaka sasa hivi tukafikia wakati Wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunapiga hatua kutokana na kwamba naye anatupa sapoti ya hali ya juu kutokana na haya ambayo tunayafanya. Lakini sambamba na hilo, nitakuwa mkosefu wa fadhila kama sija washukuru veterani wetu, kwa sababu bila ya wao pia nafikiri hili jina la veterani kwa mwaka huu lingekuwa halipo. Lakini ile kwamba walikuja na wazo na tukalipokea sote kwa pamoja kwa chini ya uongozi huu wa wizara, mimi nina imani kwamba tutakwenda vizuri, na tutakwenda vizuri kwa sababu hapo kuna kama mambo matatu ambayo tunakuwa tunayafanya kwa pamoja. La kwanza, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. La pili, tunaitekeleza sera ya 2018, lakini la tatu, tunaendeleza na kukuza umoja wetu wa Kizanzibari. Na imani kwamba hili halitoishia hapa, kwa sababu lengo letu si kwamba labda veterani waende wakacheze tu lakini halafu basi, ila tunajua kwamba pia tuna muunganiko wa Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo bado tutafuta zile njia za kupenya ili pia nao tuwashirikishe kwa pamoja. Na niwaambie tu kwamba uongozi wa Tanzania bara siku ya tarehe 29 utakuwepo kwenye uwanja wa Gombani. Nategemea mgeni rasmi atakuwa Mama Jenista Mhagama ambaye ndo nini waziri ambaye anashughulikia watu wazima. Kwa hiyo sasa pale tulichopendekeza kwamba ajashughulikie, ajeangalie wale watu wazima wake kitu gani ambacho wanakifanya. Na kama ingelikuwa tunachezesha vijana hawa wadogo wadogo, basi tungemwambia Bashungwa naye njoo angalie watoto wako, lakini kwa vile watu wazima wenziwe na kapewa jukumu la kushughulikia watu wazima au kuwaendeleza, kwa hiyo bora awepo pale na yeye ili ashuhudie hilo. Lakini pia na uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Habari, Utamaduni na Michezo kutoka Tanzania bara pia kuna washiriki wake ambaye wanatupa support na watakuwepo katika hilo. Kikubwa zaidi ambacho nilikuwa pia nataka nikieleze kwamba hii wizara ina mjengeko wa sekta nne: Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo wanaocheza hapa, tunakwenda kwenye michezo, lakini wanaocheza ni watu wazima. Kwa hiyo nimeamua au tumeamua chini ya uongozi huu kutoa marifarii watoto wadogo ambao wako kwenye academic ya JKU. Tutasafiri nao na tutakwenda nao Pemba ili kuwapa motisha wale watoto, kwa sababu wako kambini, lakini pia wajue kwamba kile wanachokifanya huku nje basi kina faida kubwa. Kwa hiyo pia tutaondoka na msafara wa vijana ambao wana uzoefu wa kuchezesha mpaka timu za taifa ili kwa ajili ya kuwapa motisha, lakini pia Kuwatoa nao wale watoto waweze kuonekana, kwa sababu katika wale kuna wengine wanakwenda kwenye mtihani ule wa FIFA, wanaenda kufanya mtihani. Kwa hiyo ni moja kati ya kuwatoa na kuwasogeza. Sasa zile tunajua kwamba kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais, kama kuna ajira zitatoka, basi pia tunaanza kutoa ajira kwa kupitia hapa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa niko tayari kukabidhi kile ambacho tumekipata.
Kuja kiswa kizima sanaa ijulikane, na wote walotusema na waje watuone. Hakuna mkamilifu, Mungu ndo kila kitu. Usituchoke mama, tushike basi mkono, pigana mchana usiku, usisikise ya watu, twakuombea sana, utupe vingi vinono. Tumepata nafuu, muda ndo huu, kipi unacho?
Sisi tukisikia ahadi ya Mheshimiwa Rais na masikitiko yake juu ya mpira umepotea, basi na sisi tulikuwa wanyonge siku ile tuliposikia, lakini hapo hapo tukaona kwamba wizara wametusogeza sasa hivi tuko karibu, jambo ambalo tumesema na sisi tuko tayari kutoa msaada wetu wa ushauri kwa hali yoyote, kuona kwamba mpira wa Zanzibar ule wa miaka 70, 80, 90 unarudi. Tunajua kazi itakuwa ngumu, lakini tutapambana na Mwenyezi Mungu atatujalia, tutarudi kama zamani. Kuna mambo mengi yameondoka kipindi hicho kilichopita, lakini sisi kwetu tushajipanga. Tushajipanga na mpaka jana nilikuwa nimeandika yale maproposal ambayo tutawakabidhi wizara kuona kwamba mapungufu yale ya ZFA ya nyuma huko sisi tutayaleta kwa maana ya kwamba yafanyiwe kazi ili ile hadhi yetu irudi. Na mechi hii tunayokwenda kucheza Gombani kwa kweli ni mechi ya historia, haijawahi kutokea. Na ndio maana wizara sasa hivi imejiandaa kikweli kweli kwa vitendo, sio kwa mdomo. Kwa sababu mchezo huu unajenga, unatukumbusha sisi katika ile miaka ya 70, 80, 90, timu ambazo zilikuwa zikishiriki katika ligi ya Muungano, hata Jamhuri kutoka Pemba ilikuwa imeshiriki. Sasa mi proposal yangu moja bora niiseme hapa hapa, nyingine tumeziweka. Tuirejeshe ligi ya Muungano katika mtindo wa Super Cup Tanzania. Super Cup Tanzania itashirikisha timu 4 kutoka bara, timu 4 kutoka visiwani. Kwa maana gani? Hiyo ije itiwe kwenye kalenda. Kwanza TFF na ZFA waiheshimu, waitie kwenye kalenda. Mimi naona proposal yangu ni hiyo, ianzishwe Tanzania Super Cup kama nilivyosema. Zamani wachezaji wa Taifa Stars wanatoka katika ligi ya Muungano wengi tu, na kule wanapigana vikumbo. Kwa hivyo sitaki kuzungumza mengi, mengi tumepanga, tutazungumza Gombani wakati tutapokutana pale kiwanjani na mgeni wetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.